Mtu anaificha haki, anaikataa hukumu ya Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ndani ya kitabu ipo, unasemaje? Na hujapata jawabu? Basi kama ushalipata lishatosha. Kama kuna mtu amekuwa katika sifa hiyo, kauliwa, hataki kuisema haki, anaijua kwa sababu tu hatoachwa na Mwenyezi Mungu, atubu tu, labda atubie, lakini kinyume hivyo hatoachwa na Mwenyezi Mungu. Isikusumbue ile kuitwa shekhe hivyo mtu au kuitwa mtu anajua. Ibilisi anajua atakwenda motoni. Kuna mtu anaitwa Balaam atakwenda motoni. Kuna watu wale tuliowasoma mwanzo wa surati Ali Imran, kuna watu wanafata zile ayatu mutashabiha, eh? Si ndio? Wanazifata aya zile kwa sababu gani? Lengo lao kwa ina maana mpaka kuzifuata zile aya wana ilmu. Ukiifunua hiyo sura utaiona ile aya, fa amma alladhina fi qulubihim zaighun fayattabi'una ma tashabaha. Kumbe kuna watu wamesoma, lakini ndani ya nafsi zao mna nini? Zaighun. Shafahamu mwalimu? Kwa hivyo sio kusoma tu ndio ikawa mtu kashaokoka. Alilmu thamaratuhu alamalu bihi, ilmu matunda yake uifanyie kazi. Ukiwa na ilmu haukufanyia kazi, mna Bwana Wazubadu anatuambia wa kullu man Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Anasema mtu yoyote ambaye atapewa ilmu na Mwenyezi Mungu alafu asiifanyie kazi, mtu huyo muadhabun, atakuwa wa mwanzo kuadhibiwa min qabli ubadi lwathan, hata kabla ya wale waliokuwa wakiabudu masanamu. Sawa? Ehe. Kwa hivyo tunasoma, tunachokisoma sasa tukakifanyie kazi. Hatusemi hivyo kwamba kumbe ninachokisoma nikakifanyie kazi, bora nsende darasani. Wa kullu man bighairi ilmi ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Na mtu yoyote atakayekuwa anafanya ibada, kuisoma swala yenyewe hataki, kuisoma funga yenyewe hataki, yeye kashaambiwa ukenda darasani kama ukufanyia kazi utakiona cha moto, bora nsende. Anaswali bila ya kujua. Vile vile a'maluhu mardudatun la tuqbalu, ibada zake zinakataliwa. Tusome. Mtume anasema katika ashratu saa ilmu itaondoka. Katika ashratu saa watakuwa watu wengi kama hivi, lakini wakumpata kutangulia hapa kibla, kila anayesukumizwa mbele anarudi nyuma. Kwa sababu gani? Haijui swala yenyewe. Ndiko tunakoelekea. Mungu asitujalie tukafika huko. Asante mwalimu.